Sawa kabisa mamako unavyoongea. Kujinyonga sio solution kabisa. Mtu kuchukua uamuzi wa kujinyonga wangu umetenda dhambi. Umauti unakuja na njia nyingi, au kifo kinakuja na njia nyingi, lakini sio njia za kujitakia mwenyewe hivyo kujinyonga, sababu kujinyonga, hasira ni hasara, hasira wanga ni hasara. Kwa hivyo mtu atapokuwa amekutenda jambo ama lolote limetokea we bila kujua limekupata, ama hivyo pengine pesa yako ndio hivyo, atujinyonge sababu ya pesa, hiyo si wanga, sio solution. Ndio kuna mengine anauma mtu unafika uchukue option nyingine, lakini option ya kujinyonga sio option. Unanielewa vizuri? Hata Biblia inatukataza tusijinyonge, Qur'ani inatukataza tusijinyonge wakati ni mitihani. Kwa hivyo ni wewe uchukue option nyingine, kuwa na subra. Ushanielewa vizuri? Na madamu mtu kama wewe hivyo mamake already kuna baadhi ya watu washakupa ushauri kuhusu pesa yako. Ni ujihadhari mwenyewe ama vipi? Ujihadhari sababu madamu ushapata ushauri wengine kukushauri, kukuangalia, kukupa ushauri pesa yako ukitumia mume wako inaweza kukua hivi, au pesa yako unatumia mtoto wako inaweza kukua hivi. Ushajifunza kitu, ushanielewa vizuri. Kwa hivyo wewe mwenyewe pia ukitumana pesa yako kwa mtoto wako ama kwa mume wako au kwa mtu wako yoyote, atavotumia pesa vibaya, pesa yako utavoitumana alafu inatumia sivyo ndivyo. Sasa ni wewe mwenyewe utakuwa umejitakia hayo mabaya, ile nini pesa yako itumike vibaya. Sababu shukuru Mungu ni jambo ambalo umejulishwa na mapema, unanielewa vizuri? Umejulishwa na mapema ni hivi ni hivi ni hivi, umejieleza hapo kwa grupu. Umepata ushauri hapo, wenzako wamekueleza, wakina sisi Mohamed, wakina Sofia, wakina nani hao kwenye grupu wote. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe pia jukumu lako mama. Usikue unatumana pesa yako kwa mtoto wako hivyo, na unajua mtoto wako ni wa kuvuja pesa, unajua maisha yetu ya Kenya, na unajua watoto wa kisasa wengine ndio hivyo. Ushanielewa vizuri mamake? Ni wewe mwenyewe uje kusema hela yako ili lisije likakupata. Ushanifahamu? Pengine ndio hivyo limekupata wewe bila kujua, huenda Mungu haikushauri ama kuwahi kujua mtoto wako anaweza kufanya kutumia pesa yako vibaya, au mamako au ndugu yako au mjomba au bwanako. Lakini ni jambo ushajulishwa. Wewe mwenyewe jihadhari. Unajua kuna mengine wanga mamu yanafika, jambo linaweza kukufika, ukafanya kitu ambapo kitu itakutia hasarani. Hasira wanga ni hasara, ni mpaka mtu jikontroli sana hasira zako. Yanauma mpaka mtu unakushindwa kupumua, hujui utapumua vipi. Ndio unaona wengine wanachukua uamuzi mbaya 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 sana. Kuna watu wanachukua uamuzi mbaya. Kama ule mwingine alikosana juzi juzi na mwanamke mume wake kule Kenya. Mwanamume ameoa mwanamke mwingine, angalia yule mwanamke uamuzi aliochukua. Imagine amechukua uamuzi wa kumdunga mtoto visu kama nyama, mtoto mdogo malaika. Subhanallah, hiyo video ukiangalia huwezi kuiangalia mara mbili, huwezi. Mwenye huruma, mwenye imani, huwezi kuiangalia hata mara mbili mara tatu. Mama anamdunga mtoto visu, mtoto mdogo, sababu mume wake ameoa mke wa pili. Imagine. Hebu niambie mama kama huyo au mtu kama yule ataishi vipi hapo ulimwenguni na raha? Hata kafungwa jela ataishi vipi na raha hapo ulimwenguni? Yule haishi na raha maisha yake yote. Na ukumbuke bado adhabu ya Mwenyezi Mungu inamngojea kali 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 sana. Yaani Mungu atamwadhibu vibaya mtu yule. Yule sijui kama Mwenyezi Mungu anaweza kumsamehe mtu kama yule. Yaani wewe uchungu wako unamtolea kwa mtoto, mtoto ana makosa gani? Mama anamdunga visu mtoto kama nyama, hata over nyama idungi hivyo. Ting, visu visu mtoto analia. Imagine, subhanallah, la ilaha illallah. Anamdunga mtoto visu akamuua mtoto wake wa kumzaa ati sababu mume wake ameoa mke wa pili. Hebu ni akili gani hiyo niambie? Mtu kama yule ataishi na raha? Yule Mwenyezi Mungu atamwadhibu hapa dunia na kesho akhera. Yule ni motoni moja kwa moja alimekeli. Si ule si mtu wa Mungu kumsamea. Yule naamini si wa Mungu kumsamea mtu kama yule. Yule ni malaika, mtoto mdogo unamdunga visu, mtoto hawezi kujitetea. Tena kututupu huyo mtoto ndani ya nyumba anamdunga visu, majirani wanapiga kelele wanalia, mwache mwache, mlango amefunga ndani, amefungia mlango ndani. Majirani wanachungulia mlangoni, mama anamdunga mtoto wake visu vya tumbo kwa macho nini nini. Mtoto mdogo yule. Mimi nilikuwa naomba mwanamke kama yule naye pia achukue advertise, yani watu nao pia yani wamchome, yani kill, yani wamuue kiunyama. Nilishindwa kwa nini mliita polisi? Mnaita polisi mtu anafanya mtu nyama mtoto. Ai, mimi mtu kama yule do. Hao ndio wafano pia ulio kama wanyama vi over mnyama. Yaani yule mama mimi nilikuwa naomba yani raia wamshike, wamdunge dunge naye visu vile vile, chonge visu, adunge visu, adunge visu mpaka akufa. Akate roho vile yule mtoto alivyokata roho. Wallahi hiyo ndio itakuwa ndio hiyo ndio vizuri kabisa. Imagine unamchukua mtoto wako mdogo miaka 3 hivi mimi yule mtoto unamdunga visu tena kwa tuputupu unamdunga visu mtoto hawezi kujitetea, katoto kadogo, jimama jitu. Alafu unakuta mtu kama yule anafanywa kesi. Yule ni mtu pia afaa uwe kiunyama. Lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu inamngojea yule, hataishi na raha hapo ulimwenguni. Hata huko jela alipofungwa maisha haishi na raha. Ni kitu kinamsumbua akilini mwake. Yaani hiyo itamsumbua forever. Una roho gani? Watu wabaya. Watu wabaya, kuna hasira ni hasara, hasira ni hasara. Utapata jimama la kusana na mwanamume maliza uchungu mtoto. Wewe maliza uchungu kwa mtoto sababu gani wewe? Mtoto ni mtoto, hana hatia yule, hana hatia. Unakuta jimama lingine linajifungia ndani ya nyumba linachomea watoto ndani ya nyumba ati sababu amkosana na mume wake. Wewe usimwakie yule mwanamume wako, mwakie mwanamume, si watoto. Wallahi kuna watu wengine wanafanya visa alafu nchi yetu ya Kenya visa kama hivyo unakuta tu kama watu wanafanywa kesi. Visa kama vile hiyo hapa Saudi Arabia mfano sheria ilivyo. Wewe na wewe kinyongo moja kwa moja, moja kwa moja. Angalia Kenya, mtu anafanya visa kama vile alafu afanywe kesi, kesi nini? Yule si mtu afanya kesi yule. Si mtu afanya kesi. Mwingine unasikia sijui amejifungia ndani ya nyumba amejichomea na watoto. Wafanya kesi huyu, mtu afanya kesi huyu. Mwingine anatoa mtoto macho kama wale mtoto ile macho, subhanallah. Wale kuna watu roho zao.
Guys, tunakuanga na group ya The Ivano TV fans, na maybe kuna watu wanakujanga kwa inbox wananiambia, "The Ivano, naomba unisaidie, naomba ushauri wako, eh? Nikifanya hii kitu itawezekana?" Na mimi nakwambia fanya hivi, alafu nakwambia wacha ni ku-add na group yangu. Si I don't add everyone, kwa sababu ukiangalia kwa ile group kuna madrivers, kuna mpaka masalonist, kuna mpaka madalalas, makemboys, eh? Na they do behave in my group. Yaani ni watu wana respect zao na mi na wa respect. Tuko na mabaristas pale, mabouncers, tuko na the common kadama kama mimi. So ukikuja kwa maybe kama umekuja kwa inbox yangu ukaniambia, "The Ivano, iko hivi na hivi, Mwarabu wangu ananifanyia hivi na hivi." Like kuna watu wengi sana wa hizi online business walikuwa wanakuja wanataka niwasaidie, niwashauri, lakini unapata ukiambia mtu hii online business ni scam, ni kama anaona we ni mjinga, we ni kama umtakii mazuri. So mimi namshauri na namwambia wacha nikuadd kwa group uende huko usaidiwe na ushauri. Mtu anakuja anakwambia, "The Ivano, nisaidie, mi natumia mtoto wangu pesa, unaona kama ni vizuri ama maybe mtoto wangu nitapata kama amekula pesa?" Mi nampea ushauri na namuadd kwa ile group na naenda tuna discuss hiyo kitu na watu wanampea ushauri the same thing yenye nimemwambia, kwa sababu mimi mwenyewe unajua, saa zingine wakati ambao napea watu ushauri, maybe wanaweza kuwa wanafikiria Ivano TV ni mtoto mdogo, hizi vitu hata maybe haezi kuwa anajua, unaona? So vitu kama hizo ndio sasa nasemanga afadhali nikushauri na nikuadd kwa group yangu, ndio sasa usikuje kusema hati mimi nafanya aje, sijui nafanya aje, unaona? So ndio maana unaonanga ukikuja kwa inbox na kushauri, alafu na kuuliza kama ungetaka kuingia kwa group yangu. Nakumbuka kwa pale kwa group yangu kuna masharti yenye yako hapo na unafaa kuyafuata. Group yangu hata haina watu wengi guys. This is my group. This is sasa who is this calling me guys? Nyinyi watu mnapiga simu, mnapigia mtu simu mpaka ina hang. Mtu anapiga WhatsApp, wengine Snapchat, wengine Imo, mpaka simu ina hang. Eh? Mimi niko na kazi, nakuanga na kazi ya nini. So guys, hii ndio yenye nawaambia The Ivano TV fans. Mnaiona? Ya, so tunakuanga hapo na tunashauriana na ni Wakenya wako Gulf, strictly Wakenya wenye wako Gulf. Kama uko Kenya siwezi nikakuadd pale kwa ile group, kwa sababu maybe you might be, yani, unless ukuje Gulf ndio nitakuadd kwa group. Hata mtu akienda Kenya huwa namtoa na namwambia akirudi utanini. So kuna mmoja wetu ambaye ameingia juzi kwa group na amefurahia sana sana sana. Siwezi weka nini zake hapa due to some avoidable reasons. Unaona? Lakini alifurahia sana akasema yeye hajawahi kuwa kwa group, anasikia ni kama amepata real brothers and sisters. Unaona? Vitu kama hizo. Sijui kama ako hapa.
30K iko na kitu kikubwa. 30K inaweza lipia college mtoto, hata secondary inalipia. Hiyo ni Hebu niwaambie habari zenyu. Mko salama? Nami niko salama tu. Saa hii nimemaliza kazi, niko tu hapa kwa TV na nakaa tu nafikiria tu juu ya hii msichana yangu. Imagine anajua kesho ndio nalipagwa mshahara. Saa hii amenitumia message ya kuniuliza, kwani mama huchukui message yangu ama ni kuignore una ignore? Juu anataka kesho nimtumie pesa. Na tuliangalia, nilituma mtu mwingine yesterday, sio jana, juzi, aende kwa bank.
Hiyo hiyo.
Habari zangu ndugu zangu, habari zenu, habari zangu, habari zenu.
He. Wewe mama unapambana na hali yako, huyo mzee wako akapata kia under 18 vichuchu vimesimama, akabadilika. Ujue sisi wanaume mwanzo hisia wanga haziishi. Si kama yeye mama umefika miaka 50 na pengine.
Ni almost mshahara yangu mzima ya mwezi mzima amekula na wanaume, lakini sina la kufanya, lakini mi naomba tu Mungu na nashukuru Mungu tu juu kama asingechungulia angekula hii pesa yangu mpaka mwisho wa contract. Nikifika nyumbani nikute hakuna kitu, lakini Mungu ni wa rehema, sitarudi tena kuingia kwa hiyo shimo.
Mungu atanijalia vyema na Mungu awabariki nyinyi nyote kwa jina la Yesu na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana, mbarikiwe sana. Mmenisaidia sana ndugu zangu na dada zangu. Haki Mungu awabariki sana. Lakini mimi shida yenye ilinileta huku ni shida kubwa kutoka nyumbani. Yaani siku yako ya mshahara anaikumbuka kabisa. Anakumbuka tu kabisa siku yangu ya mshahara. Juu anajua ana tosi. Kwani wewe umekaa?
Guys, ni hizo video nimenini. Si unaona kama hii group na kuanga nimeweka disappearing messages. Nimeweka disappearing messages. I think hizo nini zime disappear. So guys, please make sure you are saving your money wisely. Afadhali kama una don't imagine wewe ujitrust, una trust mtoto wako, una trust bwanako. Hapana. Aki guys, kwani nyinyi hamchoki? Anyway guys, subscribe to my channel. Don't forget to share, like and turn on the notification bell. See you at the comment section. Let